Tuna kila sababu kwanza ya kuitangaza Mererani, na kuitangaza sio kuitangaza tu ndani ya nchi, lakini mpaka nje ya nchi, kwa sababu nafasi na fursa ambayo tumepewa kama viongozi wa jamii, tunao uwezo mkubwa wa kufikisha salamu, nini Mererani inafanya na nini Watanzania wenzetu wanashiriki vipi katika kuhakikisha kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo katika nchi yetu rasilimali zinatumika, lakini zinatumika vizuri, lakini vile vile tunapata tija katika rasilimali. Na hii itakuwa ni mfano mzuri, kwa sababu tukitoka hapa kuna rasilimali nyingi ambazo kwa mfano kwa upande wa Zanzibar ambao sisi wengi hatuna uelewa wa nini kinachofanyika, lakini tukipata fursa kama hii na tukaona kwamba kumbe kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika nchi yetu ya Tanzania, ni fursa pekee ya kuambia hata Wazanzibari wale ambao wana uwezo wa kuweza kuja kuwekeza huku, kuchukua fursa hii na kuweza kuwekeza huku. Swala jingine la kufunga mikataba. Kufunga mikataba baina ya Tanzania, baina ya serikali ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar, wizara zinazohusika na masuala ya nishati. Nadhani hiyo ni hatua moja kubwa sana ambayo kwa kipindi kirefu tumekuwa tunaisubiri kwa hamu sana. Kuna suala la nishati, ni suala muhimu sana. Tunategemea sana nishati zetu, hasa tunaweza kutegemea nishati zetu ambazo tunazizalisha wenyewe, lakini nishati nyingine ambazo zinaweza tukazipata kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo ufungaji wa mikataba kama huu ni muhimu sana, ni muhimu sana, na tunatarajia kwamba mashirikiano haya yataendeleza. Zanzibar mpaka sasa hivi nishati zetu tunategemea sana kwenye nishati ya mafuta ambayo tumeiona hiyo ni nishati ambayo inaweza sana kusaidia katika kukuza uchumi wa taifa letu. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kazi inaendelea, hatua ambayo imefikia, na tunaona tutafanikiwa zaidi katika masuala haya kutokana na uongozi wake.
Anderson Mbise ni mkurugenzi mtendaji wa Franone Mining Company Limited. Sisi ndio tulioaminiwa na serikali, ndio tunaofanya kazi hii hapa kwa sasa.
Tanzanite ni madini yanayotokana na mineral tunaita zoisite, lakini si zoisite zote ni za blue. Zoisite yenye rangi pekee ya blue inapatikana hapa Mererani na sio eneo kubwa, na hakuna mahali pengine popote duniani utapata madini hayo. Ni eneo la kipekee kwa sababu takriban miaka milioni 700 iliyopita ili eneo lilikuwa ni bahari, ilikuwa inaitwa Mozambique Sea. Sasa hiyo Mozambique Sea ilivyofunga, kitaalamu kuna vitu tunaita sediments. Zile sediments zilikuwa deposited hapa, zikawa compacted, zikatengeneza miamba ambayo ndio miamba inapatikana hapa. Sasa napozungumza uwepo wa Tanzanite na hiyo miamba, hapo ni kabla hata mlima wa Kilimanjaro haujatokea. Kulikuwa hamna hata mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo Tanzanite haihusiani na vyovyote vile na uwepo wa mlima wa Kilimanjaro. Mlima wa Kilimanjaro ni mchanga zaidi kuliko Tanzanite. Kwa hiyo miaka hiyo baada ya miamba kujikusanya hapa, ndio ikasababisha uwepo kwanza kujitengeneza haya madini ambayo tunapata hapa. Sasa kwa kifupi, haya madini yanapatikana kwenye mwamba mmoja kati ya miamba 7 inayopatikana hapa. Kwa hiyo kazi ya utafutaji wa Tanzanite, kwanza unautafuta huo mwamba, halafu ndani ya huo mwamba unatafuta kuna vitu tunaita kitaalamu structures, hizo geological structures ambazo zina control Tanzanite mineralization unazipata. Ukishazipata sasa unaanza kuzifuata. Kwa hiyo hapo chini utakuwa una vitu vinaitwa kama zile veins ambazo ziko kwenye ore body, kwa hiyo ni kama mitaro. Sasa hiyo mitaro unaichimba kuanzia juu unazidi kwenda chini. Sisi hapa ndio mgodi mkubwa wa Tanzanite kuliko migodi yote.